Nyinyi matawa wahudumu wa Mungu ambao mko kwenye hizo hatua mbalimbali, Paulo anasema msifananishe miili, msijifananishe na ulimwengu. Msifananishe kamwe, msifananishe nafsi zenu na ulimwengu. Msikubali kujiunganisha na ulimwengu kwa namna yoyote. Na hapa ni mahali ambapo tunawaombea na tunaombeana. Na hasa katika ulimwengu tunaoishi sasa hivi, najua sisi tuko huku duniani, tunasema ni watumishi wa Mungu, iwe ni mapadri, iwe ni watawa, tunasema sisi ni tumeamua kumtumikia Mungu tu. Sisi si wa dunia. Ni kweli. Yaani hizi sala mnazozisali, hata leo utazisikia sala za kuwaingiza mapadri katika hiyo hali ya kutengwa kwamba wao si wa dunia tena, wao ni wa Mungu, utumishi wao ni kwa ajili ya watu wa Mungu. Sasa ni vizuri sana tunasema hayo. Shida kubwa inakuja, bado tuko duniani. Sisi si wa duniani, lakini tuko duniani. Sasa mnaona, yani iwe ni maaskofu, ni mapadi, ni watawa, tuko kwenye huu ulimwengu wa sasa hivi, sisi tuliotengwa kwa utumishi mtakatifu, tumetengwa kwa ajili ya Mungu tu na huduma takatifu ya Mungu kwa watu wake, lakini tuko duniani, ulimwengu ambao sasa hivi una makali sana, yani sana. Teknolojia iko juu sana, sayansi iko juu sana. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo sisi kwa sababu hatuko kwenye kisiwa, tuko duniani, lakini tumefanya maagano tukatengwa kabisa. Hapo ndipo kuna kazi. Hapo ndipo pamoja na kwamba watu wataendelea kutuita hawa ni wana wa Mungu, ni wale watoto wa Mungu waliotengwa, ni kizazi ambacho kimependelewa na Mungu, lakini ni lazima tuombe sana msaada wa neema ya Mungu. Tuombe sana msaada wa kusaidiana kindugu. Kindugu. Hata nyinyi wanashirika msaidiane sana kweli, kwa sababu ni rahisi sana kuibiwa. Kuibiwa kuna kujaje? Kwa sababu tuko duniani tunaona hayo yote. Tunaona hayo yote. Sasa hakuna padi ambaye hana simu. Sijui kama yuko hapa. Kama yuko hapa kidogo wengine watamshangaa. Watamwambia wewe kwa kweli you are out of date kabisa wewe. Wanamdharau. Wewe kabisa huko nje. Hata nyinyi watawa hapa. Inawezekana kwamba mnaambiwa msitumie sijui kanisani, lakini hakuna mtawa ambaye hana simu siku hizi. Wote wanao. Si kweli eh? Sio kitu kibaya, ni ulimwengu wa sasa hivi. Swala linakuja, unatumiaje? Kwa sababu lazima pia baba paroko uweze kuitwa sasa, unaitwa na simu kwenda kwa mgonjwa. Sasa wewe mtu anakupigia simu, mtu anakupigia mara tatu mara tano, kumbe umeshazima, umesema sasa mimi nimeweka simu huko mpaka Jumapili. Sasa utakwendaje na watu wako? Maana wanatumia simu kukuita. Sasa ukampe mtu komunyo, sasa ukampe mpako wa mwisho, sasa anaondoka. Kwa hiyo hapo utaonekana kwamba sio kiongozi tena mzuri wa kiroho kuendana na ulimwengu wa sasa hivi. Lakini sasa huko kwenye hayo masimu ndio kuna mambo mengi sana tunakutana nayo yanatufanya hata wakati mwingine tusilale mpaka usiku. Wakati mwingine asubuhi unakuta yani macho mekundu kabisa, alikuwa huko anaangalia. Sasa hawa watoto wa dunia hata wakifanya hivyo bado tunawaambia hapana. Tuko kwenye sinodi, tunapambana sana na vijana. Kuna mambo wanayotuambia kwamba ni ya kwao, tunaambia ambayo sio ya kwao, mmeelewa vibaya. Ni lazima muwe na kiasi. Mnaelewa vibaya. Kumbe na sisi ni lazima tunapoishi kwenye ulimwengu wa namna hii tuombeane sana. Ni ulimwengu ambao una mambo ya ajabu, mambo ya ajabu yamekuja na yaonekana hayana siri, yanafanywa tu hivi. Dhambi zinafanywa hadharani. Watu hawaogopi dhambi. Ni kama wanataka kugonga muhuri kwamba matendo ambayo tunafahamu kwa kadiri ya amri za Mungu, kwa kadiri ya maagizo ya Mungu, kwa kadiri ya katekisimu, kwa kadiri ya sheria za kanisa, mambo ya namna hii ni dhambi. Haya ni dhambi kabisa, hatupaswi kufanya hivi. Lakini wengine wanasema yagongwe muhuri hadharani ni sawa. Sasa ulimwengu wa namna hii tunapokuwa tunaishi watu kama sisi, kwa kweli ni lazima tuombe sana neema ya kuzidi kukazana katika hali zetu. Ndio maana Paulo anasema msiige.
Msiige ulimwengu, msifuatishe chochote katika ulimwengu huu. Nyinyi endeleeni kupambana kuwa dhabihu iliyo hai, dhabihu takatifu na inayompendeza Mungu. Na hiyo ndiyo ibada yenu, ndio namna yenu ya kumwimbia masifu, ndio namna yenu ya kusali, ndio adhimisho lenu la kila siku.